Na leo tumefanya ziara kukagua mradi wa ujenzi wa Mkongo wa Taifa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata mawasiliano bora na mawasiliano ambayo ni ya uhakika mahali alipo. Na ni nia yetu kwamba ikifika 2025 maeneo yote makubwa ya Tanzania yameshapata mawasiliano, lakini sio swala la mawasiliano peke yake, lakini ubora wa mawasiliano yenyewe. Na kupitia Mkongo wa Taifa huduma zinaweza kupatikana nyingi. Tuna huduma za mawasiliano ya simu, televisheni na redio. Kwa hivyo wananchi watafaidika sana kutokana na ujenzi huu wa Mkongo wa Taifa. Na unachokiona sasa ni kwamba tunaendelea kuunganisha maeneo mbalimbali ya nchi na tutaendelea kufanya hivi. Serikali imetoa fedha hizi, hivyo basi kila mmoja aone kwamba hii ni mali yake na aitunze vizuri kabisa, lakini vile atumie kwa tija.
Sasa serikali ilichukua jitihada za kuboresha miundombinu katika mwaka wa fedha huu uliopita, ambapo tulipata jumla ya shilingi bilioni 8. Na fedha hizo zilitumika katika malengo makuu mawili. Eneo la kwanza ilikuwa la kuboresha miundombinu hii ili kupata njia mbadala kiasi kwamba mawasiliano sehemu moja kikatika yaweze kupita sehemu nyingine. Hii ndio ikachukua uamuzi wa kujenga mkongo huu ambao unatokea Singida kuelekea Mbeya. Kwa hiyo hapa tuko ni katika eneo hili la Rungwa, lakini ni mwelekeo wa kuelekea Mbeya.